وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب قيام ليلة القدر من الإيمان. باب قيام ليلة القدر من الإيمان. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. قال حدثنا أبو اليمان. أبو اليمان معروف، nani? Ni Al-Hakam ibn Nafi' al-Bahrani, maarufu katika wapokezi ambao tayari tushawataja huko nyuma, na shekhe wake kadhalika. قال أخبرنا شعيب وهو شعيب بن أبي حمزة pia naye ni maarufu, tushamtaja katika durusi zilizopita. قال حدثنا أبو الزناد huyu ni Abdullah ibn Dhakwan al-Qurashi, Abdullah ibn Dhakwan al-Qurashi Abu Abdurrahman, kunya yake anaitwa Abu Abdurrahman al-Madani المعروف بأبي الزناد، المعروف بأبي الزناد، ثقة فقيه من الخامسة، ثقة فقيه من الخامسة، مات سنة 30، مات سنة 130، وقيل بعدها، وأحاديثه عند أصحاب الكتب الستة. عبد الله بن ذكوان القرشي أبو عبد الرحمن المدني المعروف بأبي الزناد، يسمى ثقة فقيه من الخامسة، مات سنة 130. نعم، مات سنة 130 أو 35، متوابي سنة 130، وقيل بعدها. قال عن الأعرج، والأعرج هو عبد الرحمن بن هرمز. الأعرج هو عبد الرحمن بن هرمز الأعرج، كنيا yake anaitwa Abu Dauda المدني، أبو داود المدني مولى ربيعة بن الحارث، naye ثقة ثابت عالم من الثالثة، مات سنة 117، fariki mwaka 107, 117, fariki mwaka 117 min alhijra. Wa hadithuhu inda ashabi الكتب الستة. عن أبي هريرة رضي الله عنه، وأبو هريرة هو أبو هريرة معروف عندنا وعند الجميع، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yaqum lailatal qadri imanan wa ihtisaban, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri kwa ajili ya iman na kwa ajili ya kutafuta thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake, atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, baada ya kutaja alamatu nifaq, baada ya kubainisha alamatu nifaq, wa baada ma bayyana qubhaha, baada ya kubainisha zile alama za unafiki na ubaya wake, kwa raja ila dhikri alamati al-iman wa husniha, karudia tena sasa kutaja masala alama za imani na uzuri wake. Tayib, kisha katika aliyotaja akataja moja katika khasla za iman, khaslatun min khisal al-iman, akasema qiyamu cha Lailatul Qadri min al-iman, ay min khisal al-iman. Na Lailatul Qadri kama inavyofahamika katika masail ni kwamba Lailatul Qadri la tu'lamu ainuha, fahiya laysat fi lailatin muayyanatin daima, bal hiya tantaqilu illa annaha fi al-ashr al-awakhir min Ramadan kama bayyana dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wala nutilu fi dhikri Lailatul Qadr. يقول إيمانا واحتسابا، من يقم ليلة القدر إيمانا واحتسابا، ففيه التنبيه على أنه ينبغي للإنسان أن يحتسب الأجر على الله. Katika kauli hii kuna tambihi ya kwamba mtu anatakiwa afanye amali kwa ajili ya kutafuta faradhi, kutafuta thawabu kwa Allah tabaraka wa taala, maana ihtisabu na imanan wa ihtisaban, kwa imani, kwa maana anafanya hivyo sasa mukhlisan lillahi rabbil alamin, anafanya hivyo kwa ajili ya imani. Allah tabaraka wa taala atamfutia yaliyotangulia katika madhambi yake. Dhahiri ya hadithi inaonekana annahu yughfaru lahu hatta alkabair, kwamba atasamehewa mpaka kabair. Lakini ahlul ilmi katika itlaqati kama hizi zinazokuja katika ahadith wanazifanyia taqyid, wanafanya taqyid kwamba haigusi kabair, na hizo saghair, madhambi mengine yaliyobakia pia hatafutwa illa bijtinabi alkabair, kwa kauli yake taala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum, ikiwa mtajiepusha na kabair yale mliyokatazwa, tutakusameheni madhambi yenu, yani madogo yale. Na ushahidi wa hilo pia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, as-salawatul khams waljum'atu ila aljum'a wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahun majtunibatil kabairu. Sala tano, aljumaa mpaka aljumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, Ni vifutio, ni vyenye kufuta madhambi yanayopatikana baina ya sehemu hizo, lakini muda wa kuwa yameepukwa madhambi makubwa. Hadithi ameitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo litakapokuwa mfano wa ibada kama hizi kubwa, salawatul khams, aljum'a, Ramadan, ikiwa hizi la tukaffiru illa la tukaffiru dhunuba, yani illa bijtinabi alkabair, fama baluka bima dunaha, ikiwa hizi kubwa haziwezi kufuta ila kwa sharti ya ijtinabi alkabair, bila shaka hata hii ndogo, kwa sababu qiyamu Ramadhan, qiyamu nini, qiyam katika Lailatul Qadri haiwezi kulingana na as-salawatul khams. Hii ni sunna na salawatul khams ni faradh, na Allah anapenda zaidi mtu kutekeleza faradh. Kwa hiyo ikiwa hii ya faradh haiwezi kufuta ila kwa sharti la ijtinabi al-kabair, basi hii ya qiyam fi lailatul qadri itakuwa ni min babi aula, fama dunaha min babi aula. Kwa hiyo kwa hilo itachukuliwa zile ambazo ni mutlaq katika hadith wa hadithi zile ambazo zimekuja ni muqayyida. Na kabair hapana budi ila kwa tauba. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ana rai tofauti katika hili. Yeye anachosema, wa indi anna man raja al-itlaq fa fadlullahi wasi'un, kwangu mimi yule atakayetarajia itlaq basi fadhila za Allah ni pana sana. Yani falau amila al-insanu hadha al-amal, lau mtu atafanyia kazi amali, atafanya amali hii, waraja al-itlaq, akatarajia kwa itlaq, wa anna Allah yaghfiru lahu ma taqaddama min dhanbi walau min al-kaba'ir, kwamba Allah atamsamehe katika aliyopita katika madhambi yake hata kama yakiwa ni makubwa. Fanaqulu fadlullahi wasi'un wa la'alla Allah yuthibuhu ala mahtasaba, tunasema fadhila za Allah ni pana na huenda Allah akampa kile anachokitarajia. Lakini al-kaba'ira la budda laha min tauba, la budda laha min tauba. Babu al-jihad min al-iman, babu al-jihad min al-iman. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الجهاد من الإيمان. حدثنا حرمي بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمارة قال حدثنا أبو زرعة ابن عمرو بن جرير قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: انتدب الله لمن خرج في سبيله لا يخرجه إلا إيمان بي وتصديق برسلي أن أرجعه بما نال من أجر أو غنيمة أو أدخله الجنة، ولولا أن أشق على أمتي ما قعدت خلف سرية، ولوددت أني أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. باب الجهاد من الإيمان. Huu ni mlango unaozungumzia kwamba jihad ni katika iman. Waljihadu huwa badhlu alwus'i wa huwa alqudra fi husuli almahbubi alhaq, mahbubi alhaqi wa daf'i ma yakrahu, kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Maana ya jihad ni mtu kutoa juhudi na uwezo wake katika kupata kile chenye kupendelewa na haki na kukiondosha kile kinachochukiwa na haki. Kadhalika anasema dhalika lianna aljihada Wadhalika anna aljihada haqiqatahu alijtihadu fi husuli ma yuhibbuhu Allahu min al-iman. Asema nao ni kwamba jihadi ni kutoa juhudi katika kupata kile anachokipenda Allah katika iman, wa min daf'i ma yubghidhuhu Allahu min al-kufri wal-fusuqi wal-isyan. Hadithi inasema Al-Imam al-Bukhari anasema hadathana Harami ibn Hafs ibn Umar al-Ataki, naye ni Ibn Umar al-Ataki Abu Ali al-Basri, kunia yake ni Abu Ali al-Basri, thiqatun min kibari al-ashira, Harami ibn Hafs ibn Umar al-Ataki Abu Ali al-Basri, Abu Ali al-Basri thiqatun min kibari al-ashira, mata sanata 3 au 26 wa 100, fariki mwaka 100 wa 200, mwaka 226 au 23 au 26. Wa hadithuhu inda kha wa dal wa sin, عند من؟ عند البخاري وأبي داود ومن؟ والنسائي. قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا عبد الواحد وهو ابن زياد حرمي ابن حفص. حدثني حرمي بن حفص، كنا حرمي بن عمارة ابن أبي حفص. حدثنا عبد الواحد بن زياد حدثنا عبد الواحد وهو ابن زياد العبدي مولاهم البصري ثقة في حديثه عن الأعمش وحده، ثقة في حديثه عن الأعمش وحده. Tuko pamoja. Abdul Wahid ibn Ziyad al-Abdi maulahum thiqatun fi hadithihi an al-A'mash. Lakini hapa na mtihani sasa. Al-Hafidh katika Taqrib amtaja Abdul Wahid kwamba huyu ni thiqa kwa A'mash peke yake, Abdul Wahid bin Ziyad Al-Abdi thiqatun fi hadithihi, naam, fi hadithihi an al-A'mash wahdahu maqal, katika hadithi zake kutoka kwa Amash peke yake ndio kuna maqal, sio? Min athamina mata sanata 46 wa 100 وقيل بعدها. وأحاديثه عند الجماعة. Kwa hadithi zake kutoka kwa Al-A'mash ndio kuna maqal. طيب قال حدثنا عمارة، وعمارة هو ابن القعقاع، عمارة ابن القعقاع ابن شبرمة، عمارة ابن القعقاع ابن شبرمة الضبي الكوفي ثقة، أرسل عن ابن مسعود رضي الله عنه Wa huwa min as-sadisa. Hivi ndio alivyosema Al-Hafidh, min as-sadisa wa hadithuhu inda al-jamaa. Tumefariki mwaka gani? Na nani? 700. 700 nini? Min as-sadisa. Nimesema min as-sadisa. Tukitaka kujua kwamba amefariki mwaka gani tutaangalia Umara ibn al-Qa'qa'.
Kitabu hapa kwa
Tutaangalia wapi? Tutakadiria vipi
angalia kwenye takribi,
sasa?
taangalia kwenye takribi.
Hajasema. Kusema min as-sadisa. Kama kule, kama hapa kusema pia kule kusema. Hadathana Abu Zur'a ibn Amr ibn Jarir, Abu Zur'a ibn Amr ibn Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Ina maana huyu ni mtoto mjukuu wa Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Kwa hiyo babu yake ni sahaba, sio? Hadathana Abu Zur'a ibn Amr ibn Jarir ibn Abdullah al-Bajali al-Kufi, qila ismuhu Haram wa qila man Umar wa qila Abdullah wa qila Abdurrahman. Ina maana amekuwa ni mashuhuri kwa kunia yake Abu Zur'a ibn Amr. Wa qila Jarir thiqatun min ath-thalitha. Amepokea hadithi hii asema sami'tu Aba Huraira wa huwa as-sahabi al-jalil hafidh as-sahaba Abdurrahman ibn Sakhar. Tayib, babu al-jihad min al-iman. Ametaja hilo, alafu kisha akataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema intadaba Allahu, amemdhamini Allah, Allah amemdhamini. Intadaba Allahu, amemdhamini, takaffala Allahu wa dhaminahu, Allah amemdhamini mtu ambaye, liman, amemdhamini ambaye kharaja fi sabilihi, ametoka fi sabili, yani fi jihadi fi sabili. وقد عرف النبي صلى الله عليه وسلم أحسن تعريف فقال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. ولهذا قال في هذا الحديث لا يخرجه إلا إيمان بي, ikawa hakuna kinachomtoa isipokuwa kwa kuniamini mimi, wa tasdiqun birusuli, na kusadikisha mitume wangu. Falaula al-imanu billah wa tasdiqu birusulillah ma arradha raqbatahu liadai llah, lau kama sio imani kumwamini Allah na kusadikisha mitume ya Allah, asingekubali kuisalimisha shingo yake kwa maadui wa Allah. Lakin liimanihi billahi wa tasdiqi birusuli kharaja yujahidu fi sabilillah. Famithlu hadha intadaba Allahu an yurji'ahu bima nal. Kwa intadaba Allahu liman kharaja fi sabilihi la yukhrijuhu illa imanun bi, amemdhamini Allah yule atakayetoka fi sabilihi, hakuna kinachomtoa isipokuwa kwa kuniamini mimi na kusadikisha mitume wangu. An urji'ahu bima nal min ajrin au ghanima, kumrejesha yeye kwa kile alichokitaka alichokikusudia. Bima nal min ajrin au ghanima, kwa ajili ya ujira, miongoni mwa ujira au ghanima. Yani Allah anaweza kumkusanyia ujira na ghanima. Au udkhilahu aljanna, au kumuingiza peponi, kama anavyosema Allah, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabili llahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walaula an ashuqqa ala ummati, Na lau sio kuogopea uzito kwa ummati wangu, kutia uzito katika ummati wangu, ma qa'adtu khalfa sariya, nisingekaa nyuma ya saria, yani nisingeacha kikosi kinakwenda mimi nimebaki nyumbani, nisingebaki nyumbani. Ma qa'adtu khalfa sariya, nisingelikaa nyuma ya saria. Kwa hiyo inapata faida katika hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakimfuata sana Mtume na wakimwiga sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba angetoka kila vita basi ingelazimika masahaba nao na wengineo waliokufuatia baada yao wangetoka katika kila vita, wasingebaki. Sasa ingekuwa ni mashaka kwa wao. Na pia vile vile hadithi inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine huacha amal kwa kuogopea mashaka kwa umati wake, na kuna mifano mingi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufungua katika al-asri, baada ya salati al-asri, wakati akiwa safarini, alipofika Quraa al-Ghamim akaamua kufungua ili watu nao wafungue kwa kuhofia uzito. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Hadithi imepokea Abu Darda, ametaja Imam al-Bukhari na Muslim rahimahullah ta'ala. Sema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shahr Ramadhan fi harrin shadid hatta in kana ahaduna la yad'u yadahu ala ra'sihi min shiddati al-har wama fina sa'imun illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Rawaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefungua. Yote ni kutafuta wepesi kwa umma wake. Kadhalika masala ya siwak, asema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak ma'a kulli sala, lakini khofu almashaqa hakutoa amri hiyo, kwa masala imebaki ni mustahab. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuichelewa salatu al-isha, kisha akatoka akasema huu ndio wakati wake, innahu la waqtuha laula an ashuqa ala ummati, huu ndio wakati wake, lau kama sikutilia uzito kwa ummati wangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa anaweza kuacha jambo lilikuwa afdal kwa sababu ya kuogopea almashaqqa. Na moja katika hayo ni hii, asema laula an ashuqqa ala ummati ma qa'adtu khalfa sariya, nisingelibaki nyuma ya saria. Wala wadidtu anni uqtalu fi sabilillah, na ningetamani lau kwamba mimi, na natamani lau kwamba mimi ningeuawa fi sabilillah, natamani ningeuawa fi sabilillah. Thumma uhya, kisha nihuishwe tena. Thumma uqtal, kisha niuawe tena. Thumma uhya, kisha nihuishwe tena. Thumma uqtal, kisha niuawe tena. Allahu akbar! Kutokana na fadhila zinazopatikana kwa mtu atakayeuawa fi sabilillah. Anasema Alhafidh Ibn Hajar rahimahullahu taala, hadithi hii Abu Huraira amesarihi kwamba ameisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala wa kaanna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam arada al-mubalagha fi bayani fadli al-jihad. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kufanya mubalagha, kuhimiza, kuendelea sana katika kuhimiza fadhila za jihadi, kubainisha fadhila za jihadi, wa tahridhi almuslimina alayhi, na kuwahimiza Waislamu juu ya jihadi. Qala Ibn Tin wa hadha ashbah wa haka shaykhuna Ibn al-Mulaqqin anna ba'd an-nas za'ama anna qawlahu wala wadidtu mudrajun min kalami Abi Huraira qala wa huwa ba'id. Anasema amesimulia shekhe wetu Ibn Mulaqqin kwamba baadhi ya watu wanadai kwamba kauli yake wala wadidtu, maneno haya ni mudraj, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Abu Huraira, lakini akasema nao ni kauli ambayo iko mbali sana. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa tumefika katika hadithi ya 36. Inshallah darasa linalofuatia tutaendelea hadithi ya 37 na 38.
Tusome mustalah sasa. Walawadidtu law